Fitness.
Niko poa kabisa.
Kazi kazi.
Kuna one time nilishawahi kuambia kocha wangu ana tekniki 40, lakini mwisho wa siku ya kwanza iligoma, ya pili iligoma. Sasa zinaanza kufunguliwa stoku. Kila anatokea mbele anapigwa tu.
Eh bana, sasa vipi, nani anafuata?
Eh bwana, sasa hivi siwezi kuambia nani anafuata. Naenda kumalizana na promoter. Ila alikuwa anataka mechi ya Hasani Mwakinyo. Hasani Mwakinyo namtamani mpaka kesho. Na uhakika nampiga kivyovyote vile. Bondia wa mchongo anaitwa ujanja ujanja. Mandonga kama yuko Ulaya, na kila siku katika pambano langu nikishinda tu natangaza vita na Hasani Mwakinyo mpaka nimpige taifa hili baki la Mandonga tu.
Safi. Lakini vipi kuhusiana na staili ulioitumia leo, staili gani?
Yes, staili unayotumia leo ni ya peresu peresu. Ni staili ambayo haitaki haraka, haina papara. Msome adui, mwangalie anacheza vipi. Akiingia anapigwa target punch, anasota. Ndio maana alikuwa anakutana na ngumi kwenye 18 mpaka anakaa chini. Akikumbatia anatia kabali. Namwambia mimi siwezi kusema kwa refa. Analia yeye mwenyewe kwa refa, refa anambia achia. Anasema wewe hamna, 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 hamna nini? Nimwambia wewe alimama na leo sababu yako ya peresu peresu kakutana nayo.
Lakini Ndoige leo hujatumia.
Ah, Ndoige niliweka stoku kwa sababu ningetumia Ndoige mzee ningemuua. Nikaona Ndoige niache. Ndio maana Saidi Mbeo mpaka leo hataki ngumi tena. Baada ya kukutana ngumi ya Ndoige inayokata kona, kushoto inakufuata, kulia inakufuata. Ukienda dukani kuna vocha ipo kishogoni.
Yeye kasema anataka kurudiana na wewe hata leo.
Eh bwana, sasa hivi ni kumuua tu. Adhabu ya mwisho inatokea. Na huo ulingoni hamna sheria ya kunikamata. Mimi nimeletwa na Mwenyezi Mungu duniani kuja kutangaza ngumi. Mandonga mtu kazi na Mandonga ndo mtu wa kazi.
Hongera sana.
Eh bwana, nashukuru sana. Mungu akubariki na nyinyi.
Asante, tuko pamoja.
Asante sana.
UKC TV.
KCTV. Oyo.
Au sio? Fanya namna hii.
Naielewa hiyo.
Kama kawaida mzazi.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Sasa ndio kazi imefunguka hivyo mzee wa kazi. Yaani kazi ndio imefunguka, yote atakayetoa atakayekuja mbele inabidi apate kazi kweli, sio kazi ya kitoto. Kwa sababu nilitangaza vitu 40 na 40. Vilitumika vingapi? Vilitumika kama viwili ndio tumepigwa kule Morogoro. Tumepigwa Shabani Kaoneka Songea. Vile vitu bado wanafanyia kazi naona vinazidi kuamka na majina yanatoka mapya kama unavyosikia. Leo tumetumia presu hapa, mtu kapigwa kwa pointi. Ila kuna mtu anakuja kupigwa kwa ngumi moja moja ambaye atakaenda kuanza moja kwa moja, isiyo mchwa ataingia moja kwa moja.
Vipi kuhusiana na Shaban Kaoneka sasa?
Shabani Kaoneka. Shabani kwanza ajipange kwanza kwa sababu sasa ile kutulia sasa alibahatisha kwanza tu, hiyo kubali wazi. Alibahatisha kwa sababu mziki wa Karim Mandonga wenyewe mnaujua sasa hivi ushafunguka, umekaa kwenye gia yani tukiongea ukweli. Kazi imekaa kwenye gia. Na maana mziki kama umekaa kwenye gia kuzima kazi sana sasa hivi. Kwa hiyo tunajipanga sasa atakayekuja mbele ujue kazi anayo.
Hongera sana kocha.
Asante sana mzee wa kazi.
Mungu awabariki.
Haya pamoja.
Mandonga kila saa alikuwa anakumbatia tu, mimi sijaona ngumi ya Mandonga pale.
Kasukuma amedondosha mara mbili kwa kunisukuma. Referee na moja.
Kwa muda gani utakuwa umejiandaa ili urudiane naye?
Mimi anipe hata 1 weeks. Mimi na revenge naye. Huyu sio boxer kujiandaa brother. Kuna boxer kwenda kujiandaa naye. Huyu sio boxer kujiandaa naye. Boss angalia huko alipotoka Maturu, ni right cross inaingia zile. Boss unaona mkono mimi naye nani amevimba. Right cross inaingia zile. Hapa nyuma kuna mchezo huko hapo nyuma. Mtu kama hawezi kuelewa.
Lakini uliahidi ungemuua leo, imeshindikana nini?
Nitaka nimuue kweli. Bahati yake tuashukuru Mungu. Ashukuru Mungu tu. Mungu alikuwa upande wake.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.